Habari kubwa kutoka katika jeshi la polisi. Jeshi la polisi linasema kwamba watu watano wamefariki dunia pale Songwe, ajali ya lori pamoja na bajaji. Wanasema kwamba ajali hiyo imetokea baada ya bajaji hiyo yenye namba za usajili MC 783 DUF aina ya TVS kujaribu kuyapita magari mengine ambayo yalikuwa mbele yake kisha kugongana na gari lenye namba za usajili T 958 BCS aina ya Scania. Wanasema watu watano wamefariki dunia katika mkoa wa Songwe baada ya kutokea ajali ambayo imehusisha lori aina ya Scania pamoja na bajaji. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Songwe, Agustino Senga, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo siku ya jana Ijumaa, Novemba 22 majira ya saa 3:15 usiku, ambapo bajaji ilikuwa ikitokea katika barabara ya mji mdogo wa Mpemba ikielekea Tunduma. Kwa mujibu wa Kamanda Senga, anasema kwamba waliofariki dunia ni Emmanuel Kalinga, dereva wa bajaji, Rehema Sikamnga mwenye umri wa miaka 25, Festo Aroni Mwabwere mwenye umri wa miaka 57, Rosemary Njema mwenye umri wa miaka 44 na Milembe Siantemi mwenye umri wa miaka 36. Amesema ajali hiyo imetokea baada ya bajaji hiyo yenye namba hizo za usajili kujaribu kuyapita magari mengine ambayo yalikuwa mbele yake kisha kugongana na gari lenye namba za usajili BCS aina Scania. Miili ya watu wamefariki imehifadhiwa katika kituo cha afya cha Tunduma kilichopo katika wilaya ya Momba, na chanzo cha ajali hiyo bado kinachunguzwa huku dereva wa Scania akiwa anatafutwa. Jeshi la polisi katika mkoa wa Songwe linatoa wito wa madereva pamoja na wamiliki wa vyombo vya moto kukagua vyombo vyao kabla ya kuanza safari na kuzingatia sheria za usalama barabarani wakati wote, imesema katika taarifa hiyo. Na wakati huo huo, hayo yakiwa yanaendelea kule Songwe, tunaambiwa kule Bunda pia watu wanne wamefariki dunia na wengine 7 wamejeruhiwa, huku mmoja akiwa katika hali mbaya baada ya lori ambalo lilikuwa limepakia mawe kuacha njia na kuwagonga wafanyabiashara pamoja na jengo moja. Ajali hiyo imetokea siku ya jana Ijumaa majira ya saa 11 na dakika 40 asubuhi katika makutano ya barabara ya Mwanza Bunda pamoja na Nyamuswa Ukerewe katika mji wa Bunda, ambapo waliofariki ni wanaume watatu pamoja na mwanamke mmoja. Waliofariki katika ajali hiyo ni Nyahiti Simoni mwenye umri wa miaka 32, Hekima Jackson mwenye umri wa miaka 25, Nuru Abduli mwenye umri wa miaka 40 pamoja na Alphonse Dengu mwenye umri wa miaka 45, wote wakazi katika mji wa Bunda. Majeruhi katika ajali hiyo ni pamoja na Baraka Bahati mwenye umri wa miaka 19, Filipo Yusufu mwenye umri wa miaka 36, Juma Maenzeka mwenye umri wa miaka 23, Isa Mwita umri wa miaka 31, Juma Nyagina mwenye umri wa miaka 40 pamoja na John Ncheye mwenye umri wa miaka 40, wote wakiwa ni wakazi katika mji huo wa Bunda. Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto pamoja na uokoaji katika mkoa wa Mara, Agostino Magere, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, huku akisema taarifa za awali zinaonyesha kwamba gari hilo lilifeli breki na kisha kuparamia wafanyabiashara pamoja na jengo moja lilikuwa na maduka. Gari ambalo lilikuwa linatokea barabara ya Nyamuswa kuelekea Ukerewe liliparamia jengo hilo, ambapo pia pembeni yake kuna gereji na kusababisha vifo vya watu wanne na kujeruhi wengine 7. Tumefanikiwa kufika katika eneo la tukio mapema na tumewatoa ambao wamehusika katika ajali hiyo na kuwaisha majeruhi hospitalini kwa ajili ya matibabu. Mganga mkuu wa halmashauri katika mji wa Bunda, Dr. Yusuf Wambura, amesema miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya teule ya wilaya ya Bunda, na amesema vifo vya watu hao vimetokana na kukandamizwa na mawe pamoja na ukuta ambapo ulibomoka wakati wa ajali hiyo. Na amesema kufuatia ajali hiyo majeruhi wanne wamelazwa katika hospitali hiyo, huku wengine wawili wakitibiwa na kuruhusiwa baada ya hali zao kuwa nzuri, na mmoja kupewa rufaa kwenda katika hospitali ya kanda ya Bugando katika jiji la Mwanza kwa matibabu zaidi.
Wanasema huyu wa Bugando amevunjika mbavu pande zote mbili. Tukaona anahitaji huduma za juu na kwa haraka, na za hivi tumeongea hapa tayari ameanza kupelekwa katika jiji la Mwanza. Wanasema baadhi ya mashuhuda katika tukio hilo wamesema kwamba walishuhudia gari likiwa limepoteza mwelekeo na kupaa kabla ya kutua katika jengo ambalo lilikuwa na vibanda vya maduka. Samueli Mng'onya amesema baada ya ajali kutokea walifika katika eneo hilo kwa ajili ya kutoa msaada, na ambapo miongoni mwa waliofariki ni pamoja na dereva wa gari hilo ambaye alifia hapo hapo baada ya kubanwa.